Yeye Mola wa sote viumbe, Bwana wa sote viumbe, muumba wa sote viumbe, msimamizi wa sote viumbe, Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu yeye ambaye Waislamu hatutokuwa na mengi, kwa sababu Waarabu wanasema jambo lenye kutambulika halingoji kutambulishwa na lenye kuonekana halingoji kuoneshwa. Bila shaka nadhani sote kwa pamoja tulikuwa na taarifa ya siku kama hii ya leo, wakati kama huyu, katika nyumba kama hii, na taarifa yenyewe si nyingine, tulikuwa tunamsubiri au tulikuwa tunasubiri mapokezi ya yule ambaye nyoyo zetu zilimpenda kabla hazijamuona. Macho yetu yalikuwa na hamu ya kumuona kabla hayajamfahamu. Naye si mwingine ni ustazi wetu, shekhe wetu, muallimu wetu ambaye ametuswalisha swalata al-maghrib, Sheikh Nurdeen Kishk, mnamfahamu nyote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri. Sitaongea mengi sana. Kwanza nitaongea kwa niaba ya Waislamu wote wa nchini Burundi, amatan, Waislamu wote wa nchi ya Burundi. Kisha nitaongea haswatan kwa niaba ya Waislamu ahlul jamaa wa msikiti huyu pamoja na wanakamati wa msikiti huyu. Sote kwa pamoja tukishirikiana tunazielekeza shukurani kwanza kwa shekhe wetu, kuona ameweza kuchukua muda wake ambao mrefu sana, aliacha mengi ya muhimu nyumbani kwake kule, akasema lazima mguu wangu uingie nchini Burundi, ama hasa ukanyage katika Masjid Nabawi. Masjid Nabawi hii hapa. Tunamshukuru kwa hilo moja. Kisha jambo la pili, tutamkaribisha Sheikh. Tunamwambia Sheikh, katika nchi yetu ya Burundi na hasa katika mtaa wetu huyu wa Kinama, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaambia wana wa Israeli waingie katika nchi ya Misri, aliposema katika Qur'ani, udkhulu Misra insha Allahu aminin. Na si leo tunazungumza ya kwamba tunamwambia Shekhe, udkhulu Kinama insha Allahu aminin. Hatutaongea mengi sana kwa sababu nikiangalia macho watu macho nikiangalia nikiyachunguza kwa darubini naona nyote mnatamani shekhe apande kwenye jukwaa haraka sana. Mna haki. Nitamalizia tu hapa nikimwambia shekhe, nadhani hii lugha anaifahamu kwa sababu bila shaka siku za kabla nilikuwa napata mikanda yake, nisikia anasema katika mazungumzo yake alimuinua daraja shekhe ambaye alipatikana katika nchi ya Misri huko kabla ya Sheikh Abdul Hamid Kishki. Ndio maana na leo anaitwa nani? Nurdeen Kishki. Katika maneno yanayopatikana katika ile nchi ambayo ilipatikana ndani yake Sheikh Abdul Hamid Kishki, na yeye ni Nurdeen Kishki. Nitamwambia neno moja muhimu sana, nadhani alitambua hili. Nitamwambia Sheikh, jihisi uko huru nyumbani, usiwi na hofu, usiwi na shaka. Sote kama tunapatikana hapa msikitini, tuko tahta amrak, tuko tahta amrak. La muhimu tu la kumalizia, nitasema kwa kumwelekea shekhe nikimwambia bet betak. Shekhe analifahamu hili. Namwambia Shekhe, bet betak. InshaAllah mengi zaidi tutayasikia kutoka kwa shekhe, kwa sababu sasa viwiliwili vyetu vimezibeba nafsi kinyume na zile nafsi ambazo tulikuwa nazo miezi iliyopita mpaka leo muda wa saa 11. Sote hapa nafsi zetu katika viwiliwili zimebadilika, sio zile ambazo tulikuwa nazo siku zote. Nitamkaribu tu katibu wa shekhe, kama kumkaribisha shekhe apande kwenye jukwaa atufikishie mawili matatu, kisha baada ya hapo tuna hamu sana kuyasikiliza yale ambayo shekhe amekuja anayabeba kutoka nyumbani kule masafa marefu mpaka katika mji wetu huyu wa Kinama. Tunamkaribisha katibu ili amkaribishe Sheikh. Wabillahi tawfiq. Kwa mara nyingine Sheikh, jihisi huru, bet betak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mimi furaha yangu imezidi kifani. Hata kusimama hapa kuongea nashindwa, kwa sababu naamini inawezekana nikasimama hapa huku nalaaniwa na nyie kwamba huyu mtu aondoki, tunamtaka shehe, ama sivyo? Hivyo kumbe kweli mnanilaani. Takbir! Takbir! Sasa inshallah bila kupoteza muda, na leo tunawaomba inshallah, Isha huwa mnaswali saa ngapi bwana? Saa 2 eh? Tunaomba basi inshallah hata shekhe akivusha muda nadhani iwe tunatulia, tuko ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Hebu semeni kwanza jalla jalalu. Bado sijasikia ile ya Burundi. Jalla jalalu. Shekhe karibu.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه سيدي أبا القاسم يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت فينا بالقرآن منورا. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله،
Sallallahu alaihi wasallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislam wa Kinama wa Masjid An-Nabawi, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad, kwa kweli ninayo yaona mbele ya macho yangu nahisi kama nipo ndani ya ndoto. Katika area hii na mtaa huu wa Kinama ni mara ya kwanza mimi nafika, lakini maeneo mengine ya nchi yetu hii ya Burundi, Bujumbura na maeneo mengine Buyenzi, Warabuni, Rumonge, mashaallah tumeshawahi kuja, na hii ni mara yetu ya tatu tunakuja katika nchi yenu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii picha ambayo naiona, maana siku zote nilikuwa nikisifia Burundi, sehemu ambayo watu wanapenda muhadhara, wanakuja kwa wingi, misikiti inajaa. Nilikuwa nikisema siku zote ni Buyenzi, lakini leo nasema Kinama mmewashinda Buyenzi. Na kila Muislam atakayeshuhudia hizi picha ataona mitaa yote tuliyopita na tofauti ya mitaa hiyo na mtaa huu. Ndugu zangu, mada ambayo nimewaandalia leo nimeiandaa kwa haraka haraka, na ndio maana mnaniona nimekuja mpaka na kitabu changu kabisa, kwa sababu nilikosa muda wa kuandaa huo mada. Buyenzi leo barabara ya kwa Shekhe, barabara ya ngapi kule tule? Barabara ya 8 tulikuwa tuna muhadhara kina mama asubuhi mpaka dhuhuri. Alafu adhuhuri tena barabara 24 tumetoa muhadhara tena, walau sio mrefu sana. Kwa hivyo nilipomaliza kuswali salatul asri, mimi nimelala, najikuta muda wa magharibi umeshaingia, nimechoka kidogo. Lakini leo nyinyi Waislamu wa Masjid An-Nabawi mtaa huu wa Kinama, nimewaletea muhadhara wenye anwani watu wawili katika wana wa Israel waliokopeshana. Ni hadithi ya mtume wetu Muhammad aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake, ni mujalladi wa pili, yani juzuu ya pili, hadithi nambari 347. Ni hadithi aliyesimulia sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa Mtume Muhammad. Tena ni sahaba ambaye tokea amesilimu hakuwa na muda mrefu sana katika Uislamu, lakini alikuwa anaongoza kwa mapokezi ya hadithi za Mtume Muhammad. Ni sahaba anayeongoza kwa mapokezi na kwa kuhifadhi hadithi nyingi sana za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata ukiingia katika vitabu vya hadithi, ukiuliza sahaba gani amepokea hadithi nyingi kuliko wote, watakwambia ni Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Waislamu wengi bahati mbaya hatumjui kwa jina hilo, tunamjua kwa jina la Abu Huraira. Kwa hivyo ukiulizwa sahaba gani anayeongoza kwa kupokea hadithi nyingi, utasema ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Ni zaidi ya hadithi 5,000 za Mtume Muhammad alizozipokea, alizozihifadhi, alizotutunzia sisi umma wa Mtume Muhammad. Abu Huraira, ndugu zangu, ni sahaba mkubwa sana katika masahaba wa Mtume Muhammad. Jina la Abu Huraira maana yake baba wa mapaka. Haina maana ya kuwa alizaa mapaka, la. Alikuwa anapenda kufuga paka, na kufuga paka ni halali na hakuna masharti.
Lakini kufuga mbwa Mtume amekataza, isipokuwa kwa masharti maalum. Mtu ambaye ana mashamba anaogopa manyani na wadudu wengine wanaweza wakafilisi shamba lake, anaweza akamfuga mbwa kwa ajili ya ulinzi. Na kwa kuwa alikuwa akipenda sana kuwabeba, kuwapa maziwa, kuwapa chakula, hata akienda katika darsa za Mtume alikuwa akitembea na paka wake. Mtume akamwambia, amma anta fa Abu Huraira, ama wewe kweli ni baba wa mapaka. Jina hilo likamnasa mpaka hivi leo ni maarufu kwa jina la Abu Huraira, lakini jina lake wa kuzaliwa ni Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Asili yake hakuwa ni mtu wa Saudia, mtu wa Makka na Madina. Asili yake alikuwa ni mtu wa Yemen. Miongoni mwa hadithi alizopokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni hii hadithi inayotuelezea watu wawili katika wana wa Israel waliokopeshana pesa. Anasema Abu Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara anna rajulan min bani Israila sa'ala ba'da bani Israila an yuslifahu 1000 dinar. Bwana huyu aliyekuwa akiomba akopeshwe pesa ili aweze kufanya biashara alikuwa ni maskini sana. Hali yake ilikuwa ni ngumu sana. Maisha yake yalikuwa ni duni sana. Alikuwa ni sa'luk, mlala hoi sana. Akaona bora niende kwa wenzangu niwaombe wanikopeshe dinar 1000 ili niweze kufanya biashara, alafu nitarudisha pesa yao. Siku hiyo akamchagua mtu mmoja katika Bani Israil, katika wana wa Israili wenzake. Akamwona huyu ni mwema, wache nimhadithie shida yangu. Akamwambia, lakini yule bwana akamwambia, mimi wewe sikujui. Fa'tini bishuhada ushhiduhum, naomba uniletee mashahidi watakaoshuhudia mimi ninavyokupa dinar 1000. Maana mara nyingi nyinyi watu unapokuja kuomba ukopeshwe, usaidiwe pesa, mnakuja na unyenyekevu wa hali ya juu, mnakuja na ustaarabu wa hali ya juu, mnakuja na akhlaqi njema za hali ya juu. Ukishapewa ni kuingia mitini na kukimbia pesa za watu. Kwa hivyo mimi sikatai wewe kukupa pesa kama deni, kama mkopo, sikatai, lakini leta mashahidi. Na Qur'ani tukufu katika suratu Al-Baqara sura ya pili, aya ndefu kuliko aya zote katika Qur'ani tukufu ndugu zangu, ni aya ya deni. Tena Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, enyi mlioamini mtakapopeana deni, mkopo wa pesa wa mali, faktubuhu, basi andikishaneni. Allah anatujua vizuri sana sisi, sawa si sawa? Ndiye aliyetuumba sisi, na ndio maana asema tuandikishane. Na wengi wetu tunaaminiana. Yule namjua, nikimwambia tuandikishane ataona kama vile simuamini, atakasirika, atanitafsiri vibaya, atanitangazia ubaya kwa watu, ataniambia mimi ninaringa, mimi ninajisikia sana kwa sababu na mapesa. Kwa kuogopa ogopa, hii inaitwa mujamala, Kwa kuogopa ogopa na kuoneana aibu, baadaye ukishampa yeye hatokuangalia tena na hatokuonea aibu, atakusumbua mpaka ubaya utatokea baina yenu. Kule kwetu Tanzania, Dar es Salaam, Dar es Salaam ni jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kuna msemo tunasemaga hivi, ukitaka ubaya dai chako. Ukimkumbusha tu, ndugu yangu, vipi, muda umepita na mimi nina shida, basi ishakuwa ubaya. Lakini tuwe tuna tabia ya kuandikishana. Aliyetuamuru tuandikishane ni nani, ndugu zangu wa Kinama? Ni nani? Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, ila ajalin musamman faktubuh. Enyi mlioamini. Wangapi wameamini? Walioamini mkono juu. Allahu akbar. Na mimi insha Allah ni miongoni mwa walioamini. Ikiwa mtapeana deni pesa, mali kwa muda, ila ajali musamma, mmepeana kwa muda wiki moja, mwezi mmoja, miezi sita, mwaka mmoja, faktubuhu, andikishaneni. Tena Allah anasema mwandishi, wakili, mwanasheria wenu wa kuandika mkataba ule awe mwadilifu. Waliyaktub bainakum katibun biladli, na andike makubaliano hayo baina yenu mwandishi tena kwa uadilifu kabisa. Kwa hivyo huyu bwana anamwambia mwenzake, niko tayari kukukopesha pesa ufanye biashara, lakini leta shahidi. Ambaye huyu ambaye anaombwa amkopeshe mwenzake ni mcha Mungu, na yule anayeomba kukopeshwa mcha Mungu. Kwa hivyo wote wawili ni wacha Mungu. Raha tupu hapa. Tazama wacha Mungu walivyokutana hapa. Huyu bwana akamwambia wakafa billahi shahida. Akamwambia sina shahidi, lakini shahidi wangu ni Allah, na Allah anatosha kuwa shahidi. Ndio anakuambia shahidi wangu Allah. Umtaki Allah? Unataka mpaka binadamu ndio waje kuwa mashahidi? Akamwambia sawa, nimekubali na namwamini Allah na nampenda Allah, na umemfanya Allah kuwa ni shahidi wako, basi naomba kafil, mdhamini wako. Mimi sikujui, ukikimbia na pesa yangu najua namkamata nani. Yule bwana akafikiria akasema, wakafa billahi wakila, na Allah ndiyo mimi wakili wangu, ndiyo mdhamini wangu. Na Allah anathibitisha kwamba yeye ndio wakili bora, na anathibitisha yeye ndio shahidi bora, na yeye ndio muhasibu bora. Katika Suratul Ahzab anasema wakafa billahi hasiba, na Allah anatosha kuwa hasibu.
Katika Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, anasema wakafa billahi shahida, na Allah anatosha kuwa shahidi. Kwa hivyo yule bwana kila akiambiwa leta shahidi, anasema shahidi wangu Allah. Leta mdhamini, anamwambia mdhamini wangu ni Allah. Yule bwana akamwambia sadaqta wa ni'am billah, wa ni'am billah. Akampa dinar 1000, ndugu zangu, na hawajuani. Akamwahidi, nitakurejeshea pesa zako, mali yako, dinar 1000 yako baada ya muda fulani, kwa ule muda ambao wamefanyaje, wamekubaliana. Kisha Allah kamjalia yule bwana kwa imani yake, kwa kumpenda kwake Allah, na hapendi bure bure, hapendi dezo dezo, hasiyo omba omba, anataka umkopeshe atakurudishia. Hivi ndugu zangu wa Burundi, ndugu zangu wa Bujumbura, ndugu zangu wa Kinama, ndugu zangu wa Masjid An-Nabawi, kuna watu wawili. Kuna mtu yeye anaomba kila siku asaidiwe, anakula tu, na mwingine anaomba mkopo ili akurejeshee. Nani anaonekana ana heshima kidogo? Yule ambaye anataka atumie nguvu zake, we mpe, mwezeshe tu, lakini yule mwingine hata kila siku apewe tu. Na ndio maana Uislamu ukawa sio dini ya kuombaomba. Uislamu ni dini ya kufanya kazi na kumuomba mwenzako akukopeshe kitu, pesa, chakula, nguo, si haramu. Mtume wetu Muhammad alikuwa akichukua mkopo wa chakula, akiweka rahani nguo zake, hata kwa maduka ya Wayahudi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika maisha. Hata hawa matajiri wakubwa wakubwa mnaoona duniani, na wao wanachukua mikopo. Usione bure, sema mkopo wake si sawa na kwako, mamilioni anachukua, lakini mikopo yao asilimia kubwa ni ya haramu, ni ya riba, ndugu zangu. Na Uislamu umekataza riba, na Uislamu unatuambia umkopeshe ndugu yako bila ya masharti ya riba. Na leo kuna Waislamu ukimwambia nipe 50,000 nitakurudishia mwisho wa mwezi, anakwambia ninakupa, lakini ukirudisha rudisha 70. Hiyo ndiyo riba yenyewe na ni haramu, ndugu zangu. Na Mtume anasema arriba 72 baban, riba ina milango 72 au 73. Ule mlango mdogo sana katika riba, ile dhambi ndogo sana anayopata mtu katika riba ni sawa na mtu amemuingilia mama yake mzazi. Hiyo ndo dhambi ndogo sana katika riba. Kwa hiyo watu wenye kupenda kuchukua chukua mariba, tamaa tamaa ya maisha, anataka riba, anaenda banka, anaenda wapi awe na maisha mazuri, huyo anahesabiwa kama kamwingilia mama yake aliyemzaa kabisa. Na tazama Allah anasemaje, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Hakuna mtu aliyechukua riba na akafanikiwa. Allah anaiteketeza mali ambayo ndani yake ina riba, itakosa baraka na yule atakuja kufilisika. Na utasikia siku watu wa benki wanakuja watachukua mpaka vyombo vyake vya ndani, kitanda chake kinachukuliwa, masofa yake, viti vyake, vita, friji yake, friza lake, kila kitu kinabebwa. Kwa nini? Ameshindwa kulipa mkopo aliochukua nani benki. Sasa huyu anamkopesha mwenzake bila ya masharti, anamkopesha Muislamu mwenzake bila ya masharti. Ndugu zangu, baada ya kusema hivyo, fadafa'aha ilayhi ila ajalin musamma, Alimpa kwa muda maalum waliokubaliana. Sasa yule aliyetoa pesa, aliyemkopesha mwenzake, yeye anakaa nyuma ya ziwa, yani nyuma ya bahari, nyuma ya maji. Kwa hivyo farakiba albahra fakharaja fi albahri faqada hajatahu. Yule bwana akapanda jahazi. Mnajua jahazi ambayo inatumia mara nyingi kama ile kitambaa sisi tunaita kama mashua kule Tanzania. Ameitumia, akarudi upande wa pili, akaanza kufanya biashara zake. Allah akambarikia kwa sababu anataka kutumia nguvu zake kufanya kazi, anataka ale kwa kutumia jasho lake la halali, na kuomba mkopo si haramu. Allah amembarikia kabla ya kufika ule muda wa kurejesha pesa ya mwenzake dinar 1000, pesa yake imerudi na amepata pesa maradufu. Muda ulipofika ili ampelekee mwenzake ndani ya ahadi, ndani ya muda waliokubaliana, lazima afanyeje? Avuke maji Si lazima apande tena jahazi au mashua, avuke amwendee upande wa pili, ampe haki yake. Na Uislamu ni dini ya uaminifu, ndugu zangu. Tazama, amepata na anarejesha pesa yake. Lakini leo mimi na wewe, umma wa Mtume Muhammad, katika sisi kuna matapeli, katika sisi kuna wezi, katika sisi kuna madhulma, madhalim. Anakufata, anakuomba na analia, nisaidie tata, hawa 20,000 tu nitakurudishia. Lakini moyo wake anakwambia ukinipa tu ngoma imetoka. Ni bora umwambie nisaidie kwa leo sina hela ya kula, kuliko kumuomba akukopeshe na huku umekwisha tia nia hautomrejeshea, kwa sababu utakuwa umekula mali ya mwenzako kwa batil. Na Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu nyinyi kwa nyinyi, baina yenu kwa baina, kwa njia ya utapeli na kwa njia ya batil. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Waislamu tuwe waaminifu, anatuambia Waislamu tuwe waaminifu. Tena katika Sura al-Baqara Allah anasema ikiwa Muislamu mwenzako atakuomba mkopo ukampa, alafu mmekubaliana ndani ya baada ya mwezi mmoja au muda fulani atakurejeshea pesa yako, alafu sisi kule Tanzania tunasema ya Mungu mengi. Inawezekana wewe unapanga yako, Allah naye anapanga yake. Mambo ndio kama mabaya kabisa, tarehe imefika ya kurejesha deni ya mwenzako. Suluhisho ni nini? Ni uende umwambie, sawa. Lakini sisi wakati mwingine mtu anazima na simu. Si suluhisho kukimbia na pesa ya mwenzako, haki ya Muislamu mwenzako. Nenda kamwambie hali yangu ni mbaya. Allah anasemaje? Na akikufuata Muislamu mwenzako uliyomkopesha, kakufuata mwenyewe, akwambia ndugu yangu, ahadi yetu imefika, mambo yangu yamezidi kuwa magumu, Allah anaendelea kunipa mitihani, nivumilie tena kidogo ndugu yangu. Allah anasema mvumilie. Ni Al-Baqara. Anasemaje Allah? Anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, fanadharatun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa ndugu yako uliomkopesha ahadi yenu imekwisha fika, tarehe imekwisha timia, bado mambo yake magumu, Basi mpe tena muda ili Mwenyezi Mungu mpaka ampe wepesi ili akurudishie haki yako. Na Allah anasema wa antasaddaqu khairun lakum, na mkisema wa antasaddaqu, na mkisema umsamehe umpe sadaka, utasaddaq, ni bora kwenu. Hii haina maana ya kuwa, maana kuna watu wajanja sana kama sungura, anaweza akachukua pesa kwa mwenzake, ahadi ikifika na mambo magumu, nipe tena wiki moja, mambo magumu, kumbe moyo wake anaomba yule amsamehe. Hapana, kwa nia hiyo Allah hakubali. Wacha mwenyewe yule anuie kukupa sadaka, na ikiwa hawezi kukupa sadaka ni haki yake na hapati dhambi kukudai. Kudai cha kwako sio vibaya, ni halali yako. Kwa hivyo ndugu zangu, kilichofanyika hapa uaminifu, hawajaandikishana, anaweza kumruka, anaweza kumshinda, lakini kumbuka ya kuwa kamfanya Allah kuwa shahidi wake na mdhamini wake. Kwa hivyo akafika mpaka baharini, anataka kukodi jahazi apande avuke upande wa pili. Kama sisi kule kwetu Tanzania, ukitaka kwenda Zanzibar lazima uje Dar es Salaam. Dar es Salaam uende sehemu inaitwa Posta. Pale Posta uchukue boti upande uelekee Zanzibar. Kutoka pale Dar es Salaam mpaka Zanzibar kwa boti ambayo inakimbia spidi ya haraka ni kama masaa mawili. Kwa hivyo anatafuta boti, jahazi, mashua ili aweze kupanda aende ampelekee mwenzake nini? Pesa yake. Kwa nini? Ahadi ni deni. Na Allah anasema wa awful ahda innal ahda kana mas'ula, natekelezeni ahadi jamani, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa. Na Allah anasema Muislam, mkiaminiana na Muislamu mwenzako, jitahidi uwe mwaminifu, usiende kinyume na yale makubaliano, usimruke Muislamu mwenzako. Allah anasema miongoni mwa sifa za waumini wa kweli katika suratu Al-Mu'minun, Allah anasemaje? Anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na waumini wa kweli ni wale ambao amana zao walizopewa wanazichunga sana na ahadi zao wanazichunga. Na Allah anasema tena katika Qur'ani tukufu, Waislamu tukipewa amana tuwe wepesi wa kurudisha amana kwa wenyewe. Allah anasemaje? Inna Allaha ya'muru an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika ya Allah anaamrisha amri hiyo ya kwamba rejesheni, rudisheni amana kwa wenyewe. Na ukimwona mtu harudishi amana anayopewa, kazi yake ni tapeli, anawazika wenzake, yani anawadhulumu wenzake, ujue huyu ana alama miongoni mwa alama za kinafiki. Ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Alama za mtu mnafiki ni tatu: akiongea husema uongo, akiahidi hatekelezi, anakwenda kinyume na ahadi, na akiaminiwa anakhini, anakhadai, hawi mwaminifu. Kwa hivyo kufika baharini, siku hiyo bahari ilichafuka sana ndugu zangu, boti zote, mashua yote yamesimamishwa, hakuna safari. Na yule aliyemkopesha mwenzake, tarehe ilipofika, na yeye amekaa upande wa nchi yake, upande wa ardhi yake, upande wa mtaa wake, anasubiria, yuko baharini, anasubiria boti, meli, mashua, saa ngapi itaingia ili Apokee pesa yake aliyomkopesha yule mtu. Na kwa kuwa meli hazitembei na mashua hayatembei na majahazi hayatembei, manake pesa yake ataipata, na akipata hatopata ndani ya ahadi, si ndio? Ahadi ni siku ile, lakini hakufanya makusudi yeye kuvunja ahadi, bali imetokea nini? Dharura, wadharuratu tubihu almahdhurat wadharura tuqaddaru biqadariha, kama walivyosema watu wa usul. Alipofika baharini pale, hamna jinsi ya kwenda, hawezi kujirusha kwenye bahari akaoga, atakufa, masafa marefu sana. Akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, mja wako fulani, kumbuka nilimuomba anikopeshe pesa. Anasema katika maneno ambayo ni mazuri kabisa kabisa kabisa, anasema Allahumma innaka qad alimta anni istalaftu min fulanin 1000 dinar fasalani kafilan qultu kafa billahi kafila faradiya bidhalika wasalani shahidan faqultu kafa billahi shahida faradiya bidhalika wa inni qad jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi billadhi lahu falam ajid markaban wa inni istawda'tukaha thumma rama hadhihi alkhashaba fi albahri. Alichofanya, amechukua kipande cha mbao. Unajua mbao eh? Ubao hivi mkubwa, ubao mkubwa kabisa. Akachukua ule ubao katikati hapa ameupasua. Mnajua hata fundi seremala si anapenda kupasua mbao, alafu anachukua mbao nyingine anaingiza ndani yake, anagandisha na gundi kama hivi. Si mnaona hizi eh? Si mnaona hizi eh? Hizi imetobolewa, imeingizwa nyingine, anagandisha na gundi. Kwa hiyo akatoboa akatoboa mpaka imepatikana shimo kubwa ndani. Akachukua dinar 1000 akaingiza ndani ya ubao ule. Kisha alichofanya ni kuziba na gundi. Gundi tunafahamu eh? Amebana vizuri. Kisha akamwambia, ya Rabbi, wewe unajua mja wako fulani amenikopesha dinar 1000 na akaniomba shahidi, nikasema wewe ndiyo shahidi wangu, unatosha kuwa shahidi wangu. Akaniomba mdhamini, kafili, wakili, nikamwambia wewe ndiyo wakili wangu na mdhamini wangu, na unatosha kuwa mdhamini wangu. Ya Rabbi, na mimi nimejitahidi sana nimrudishie haki yake, lakini kama unavyoona bahari leo imechafuka, ziwa leo limechafuka, hatuwezi kusafiri, na mja wako ananisubiri kwa vyovyote, yuko upande wa pili, ataniona mimi ni tapeli, ataniona mimi ni muhuni, ataniona mimi sina dini, ataniona mimi sina imani, ataniona mimi sina amana. Ya Rabbi, kwa kuwa wewe ndio shahidi wangu na wakili wangu, mimi nasema pesa yangu nimeingiza ndani ya ubao huu na ninaitupa baharini, na nakuomba wewe uwe mlinzi, ulinde ubao huu na ufikishe amana kwa yule muhusika.
Takbir.
Tazama imani ndugu yangu. Wewe unaweza kusema huyu mjinga kweli kweli, anatupa pesa yake baharini, pesa itaendaje? Lakini tatizo ni imani ndugu zangu. Hatuna imani sisi Waislamu. Wallahi imani zetu 90% Waislamu wa zama hizi imani zetu ni dhaifu sana. Na ndio maana maisha ni magumu sana. Ukimtegemea Allah jalla fi ulah, basi Allah atakuwa pamoja na wewe. Ndugu zangu, huyu bwana kamweka sana Allah mbele, Huyu bwana kamwamini sana Allah, huyu bwana kamtegemea sana Allah. Na msikilize Allah anasemaje juu ya yule ambaye siku zote anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika suratu Talaq anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na atakayemtegemea Allah, Allah anamtosha. Tena inna Allaha balighu amrihi, Allah ana uwezo wa kulifikia jambo lake, kufikia shida yake, kufikia haja yake. Hakuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala linamshinda. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Tena Waislamu, Allah akatuambia wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na juu ya Allah waumini jamani wategemee ukweli wa kutegemea. Tena kuna aya nyingine akasema wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na juu ya Allah tegemeeni kama nyinyi kweli ni waumini. Hata Mtume Muhammad Allah anamwambia amtegemee nani? Amtegemee yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Furqan Allah anamwambiaje? Anamwambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ewe Muhammad, mtegemee na tegemea juu ya yule ambaye daiman wa abadan yuko hai na hafi. Nani ambaye yuko hai daiman wa abadan na hafi? Ndugu zangu, ukimtegemea anayekufa mambo yako yatakufa. Man i'tamada ala malihi qalla, wa man i'tamada ala ilmihi dalla, wa man i'tamada ala sultanihi zalla, wa man i'tamada ala sultanihi zalla, wa man i'tamada ala nnasi malla, wa man i'tamada ala Allahi fala qalla wala malla wala zalla wala ikhtalla. Mwanawachuoni mmoja anasema man i'tamada ala nnasi malla, mwenye kutegemea watu mambo yake yatamwelemea, yatamshinda na atashindwa kufanikiwa. Wa man i'tamada ala malihi qalla, atakayetegemea mapesa yake kwamba mimi nina pesa sana bwana, hata nikija kufilisika sio leo wala kesho, basi mali yake itafilisika tu, hakuna kitakachodumu zaidi ya Allah. Wa man i'tamada ala sultanihi zalla, atakayetegemea cheo chake ataanguka, atatereza tu, ataanguka mpaka chini. Hakuna cheo kilichodumu ndugu zangu duniani. Niambieni kiongozi gani aliyodumu katika kiti milele? Wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla, atakayetegemea akili yake, mimi nina akili ya kuzaliwa na ya kusoma, mimi bwana ni profesa. Anasema mwanawachuoni huyu atakuwa chizi siku moja, atachanganyikiwa tu. Kisha akasema waman i'tamada ala Allahi, atakayemtegemea Allah fala qalla, hatofilisika, hatopungukiwa, wala zalla, hatoanguka, hatotereza, hatoshuka hishma, wala dhalla, wala hatopotea, wala malla, hatoelemewa, wala ikhtalla, na hatochanganyikiwa.
Walidhalika, wanyama wanaishi maisha mazuri kuliko mimi na wewe. Mnyama, nani kashai kusikia kunguru presha yake iko 200 kwa 180? Eh? Nani kashai kusikia habari hiyo? Kwamba bwana kuna habari bwana, kuna mnyama presha imempanda bwana, na presha yake iko juu sana kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya riziki, watoto wanapata njaa, kwa sababu mke wake anajifungua hana hela ya hospitali. Nani kisha kusikia habari hiyo? Anasemaje Mtume katika hadithi iliyo sahihi? Anasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau nyinyi mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, mngelikuwa ni mna imani kweli kweli ya kumtegemea Allah, la razaqakum, Allah angekupeni riziki bila ya hisabu, kama yarzuqu taira, kama anavyomruzuku ndege, taghdu khimasan wa taudu butana. Ndege anatoka asubuhi kwenye jumba lake, kwenye tundu lake, kwenye chumba chake, kwenye ush yake, anakwenda hali ya kuwa tumbo lake liko tupu, anarudi ameshashiba. Ndege anafanya kazi kwenye ofisi gani? Njiwa anafanya kazi wapi? Serikalini. Kunguru anafanya kazi kwenye kampuni ya magari. Asubuhi wanatoka na hawajui wanaenda wapi kutafuta riziki, lakini Allah anawapa riziki waja wake wale, viumbe wake wale. Kwa nini? Kwa sababu wanyama wale mashaallah wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mtoaji wa riziki. Kwa hivyo ndugu zangu, yule jamaa upande wa pili ni nani? Upande wa pili, mimi leo nafanya hii kuwa ni darsa, kwa hivyo wakati mwingine nitauliza swali, naomba nijibiwe. Yule upande wa pili, yule upande wa pili wa ziwa, upande wa pili wa bahari, ambaye anasubiri mzigo wake ni nani yule? Aliyekopesha, aliyekopeshwa? Aliyekopesha, aliyetoa pesa, ikabidi asubiri pale stendi ya majahazi pale bandarini, anajua jahazi itakuja, atachukua pesa yake. Amekaa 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 mpaka amechoka, giza inaingia, akawa anaingia kwenye maji kidogo kidogo, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Manake nini? Anatazama tazama, au sioni vizuri, wanakuja. Mwisho akajikuta kaingia kwenye bahari mpaka kwenye magoti yake. Baridi kaanza kumpiga, akakata tamaa, kakata tamaa. Ghafla akaona ule ubao mkubwa unakuja mpaka kwake, unaletwa na mawimbi ya bahari, unamgonga kwenye miguu yake. Ubao unaendeshwa na nani? Bismillahi majreha wa mursaha. Akasema bora nichukue huu ubao nimpelekee mke wangu atumie kama kuni, na mimi niweze kuota moto, maana naona baridi imenipiga sana. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na kisa cha ajabu na kisa cha kimataifa na kisa cha kiimani na kisa chenye kusisimua baina ya watu wawili katika wana wa Israeli waliokopeshana. Ahadi ilipofika, kila mmoja amejiandaa, wa pili amekaa upande wa pili anasubiri Chombo kifike bandarini apokee mali yake. Na wa kwanza baada ya kushindwa na kutuma amana ile, na amemkabidhi amana nani ndugu zangu? Amemkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ukimkabidhi kitu, huwa alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Allah akikabidhiwa kitu, kile alichokabidhiwa hakipotei. Na ndio maana katika sunna tumefundishwa, unaposafiri, nyumba yako, mali zako, watoto wako, familia yako, wazee wako, ndugu zako, wakabidhi kwa nani? Unawaambiaje? Astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, na kuacheni na kukabidhini kwa Allah ambaye hapotezi na havipotei vile ambavyo anakabidhiwa. Kwa hivyo huyu amekata tamaa, ametuma pesa kwa njia ya kimataifa ya mbao express, hajatumia sanduku ya posta, hajatumia DHL. Haya, nikumbushe nini nyingine inaitwa Western Union, nini nyingine MoneyGram, nini nyingine M-Pesa, T-Pesa. Sio M-Pesa peke yake, kuna M-Pesa, kuna T-Pesa, kuna B-Pesa. Hajatumia chochote cha viumbe. Katumia nini? Katumia ubao M-Pesa ya Allah. Ndugu zangu, yule wa upande wa pili baada ya kusikia baridi akaona wacha nichukue ubao huu ni ukate kate nimpe mke wangu aifanye kuwa nini? Kuni, na mimi niweze kuota moto. Kuota moto, mnajua watu wa Burundi eh? Yaani nasikia baridi mpaka nipate joto la moto. Wakati wanapasua ubao, wanakuta ndani ya ubao kuna nini? Pesa. Shilingi ngapi? Dinari 1000 ambazo walimkopesha nani? Yule mwenzake. Fastaghrab, akashangaa sana, haamini. Akasema, ama kweli yule jamani mwaminifu, ama kweli yule jamani mtu wa Mungu, ama kweli yule jamani mcha Mungu, ama kweli yule jamani walii wa Allah. Amemfanya Allah kuwa shahidi wake, akamfanya Allah kuwa kafili wake, mdhamini wake, na pesa niliyompa nimeletewa, sijui nani kaniletea, hata sijui pesa na imetoka wapi, lakini mimi naona Allah ambaye mja wake alimuamini, ukweli wa kumwamini, alimtegemea, ukweli wa kumtegemea, ameshamlipia pesa yake. Kesho yake ndugu zangu, bahari ikatulia, ikawa shwari. Yule dinar 1000 aliyokopeshwa alipozalisha, mashaallahu, Allah alimpa nini? Pesa nyingi kidogo eh? Kwa hiyo bado anayo hela nyingi, mfuko umejaa. Akasema wacha leo nipande, nichukue boti au jahazi au mashua, niende nimpelekee yule jamaa pesa yake. Inawezekana ya Mungu mengi pesa haijafika. Tazama, bado anaumiza kichwa mali ya mtu. Lakini leo sisi unaswali sala tano, sala tano unaswali, unakula mali ya mayatima. Sala tano unaswali, unakula mali ya nyumba ya Mungu, msikiti. Sala tano unasali, unakula mali za umma, unaletewa tiketi za hija, unaletewa futari za Ramadhani, unaji peke yako tu. Watu hawajui kuna pesa zao uliletewa na Waislamu uwape. Waislamu hawajui, lakini nani anajua? Allahu la ilaha illa huwa Alhayyu Alqayyum la ta'khudhuhu, halali wala hasinzia, anajua kila kitu, kwamba hii mapesa yote tu ya haramu, ya umma, ya maskini, ya mafukara, mayatima, wajane. Wako watu tena kwa mgongo wa dini wanakula mali za umma. Ni aibu kubwa sana mtu ambaye anakuwa ni kioo cha jamii. Waislamu wanamwona ni kiongozi, wanamwona mwalimu mzuri, wanamwona shekhe, wanamuona imamu, wanamuona mufti, wanamuona kadhi, wanamuona kiongozi, wanamuona khalifa, wanamuona amiri, alafu mambo yake ya kona kona haijanyoka, haiko straight. Aibu kubwa sana. Allah tustiri ya Rabb. Kwa hivyo ndugu zangu, siku ya pili akapanda nini? Jahazi. Yule jamaa siku ya pili amekaa kule upande wa pili anasubiri pesa yake. Hasubiri tena. Pesa yake amekwisha pata, hana shida. Huyu jamaa alipovuka upande wa pili anamtafuta. Sasa alipomtafuta, sikiliza maneno mazito kabisa ambayo yaliyotokea baina yao. Akamwambia, alipokutana naye akamwambia, ndugu yangu, wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin liatika bimalik, naomba unisamehe sana, ahadi yetu ilikuwa ni jana, na kwa vyovyote ulinisubiri sana, ulipata tabu sana. Mimi ni Muislamu, mimi namuogopa Allah, mimi niko tayari kulala na njaa, lakini nisile kitu cha haramu, na shahidi wangu ni Allah, nimemfanya wakati unanikopesha. Wakili wangu, kafili wangu, mdhamini wangu ni Allah. Siwezi kukutapeli, siwezi kukufanyia khiana, siwezi kukufanyia khadaa. Jana we mwenyewe uliona hata upande wa kwenu mashua na majahazi yalikuwa hayaji huku, na ya kwetu yalikuwa hayaendi huku, kulikuwa na mchafuko wa bahari sana. Nisamehe sana ndugu yangu, pesa yako hii hapa. Nasema fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fihi, nimekosa kitu namna ya kufika kwako. Yule bwana sasa, yule bwana upande wa pili ataficha kwamba nilipata kwa mane nini? MoneyGram au kwa Western Union ya Allah, nimepata kwa M-Pesa ya Allah, nimepata kwa Airtel Money ya Allah, nimepata kwa DHL ya Allah. Ataficha haya? Na mimi na wewe ingekuwa ungesemaje? Ungesema kumbe ile pesa hajatuma yeye, si ndio maana akaja. Ile ilikuwa ni bahati yangu. Cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Maana huu ni msemo wa Kiswahili kule kwetu sisi tunao msemo huu. Wewe ukiokota okota kitu tunajua cha kwako. Watu wanaokota mpaka saa msikitini sehemu ya udhu, anauminya anaficha. Bahati yangu hiyo. Anachukua simu anaficha ndani. Bahati yangu, bahati yako moto unachukua ujue. Msikiti siku ya kiyama utakuwa na ulimi, utasema mwizi yule alikuwa akiiba ndani ya msikiti. Leta mbele, mwambie imam kuna Muislamu kaacha kitu. Itakupeleka wapi ndugu yangu simu? Itakupeleka wapi saa ndugu yangu? Itakupeleka wapi mali ya ndugu yako? Hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama dhulma. Dhulma ni kitu kibaya sana. Kula haki ya mtu wallahi ni kitu kibaya sana. Akamwambia sasa yule jamaa atapokea pesa au atasema? Akamwambia hal kunta ba'athta ilayya bishay, kwanza kabla hujanipa hiyo pesa nikuulize, jana ulinitumia pesa? Nitakutumia kwa njia gani? Western Union hatuna, MoneyGram hatuna, M-Pesa hatuna. Lakini jamaa wana imani, anajua iko MoneyGram ya Allah, iko M-Pesa ya Allah, iko Western Union ya Allah.
Tit for tat express inafika. Anamuuliza sasa yule jamaa yule ambaye ndo anadaiwa, na yeye amejibu nini? Maana ingekuwa sisi tungetegana tegana pale, unamtega tega kimachare machare, unamwangalia kwanza nisikuropoke kwanza, nataka kuilinda ile hela. Haki ya Mungu. Akamwambia hivi, hal kunta ba'athta ilayya bishay, umenitumia kitu wewe jana? Wewe hujaja, lakini mimi mbona nimepata kitu? Lakini hakutaja kitu gani. Yule bwana akamwambia, alam ukhbirka anni lam ajid markaban qabla hadha alladhi ji'tu fihi, si nimekwambia ya kuwa jana nimeshindwa kufika kwako, mawasiliano yalikuwa mabaya, nilikosa usafiri, maji yalichafuka. Sasa nimekutumia vipi na mimi mwenyewe nimekuja? Sasa swali hapo unaweza kujiuliza, sasa kama alikuwa anajua pesa yake inaweza isifike, kwa nini ametupa pesa yake baharini israfu? Kwa nini pia ameenda tena siku ya pili kuhakikisha? Basi yule anaonekana hana akili. Hapana, ana akili kuliko mimi na wewe. Yule anakwenda tu min babi walakin liyatmainna qalbi, anataka kutuliza moyo wake, amana imefika au haikufika. Na kwa kuwa mcha Mungu akisema yeye naam, nimekutumia bwana, nimeingiza. Sisi ndo wacha Mungu bwana, mimi tuna ile tuna express yetu imekuja, haijaja kwa njia ya bahari kwa Western Union, mimi nimetuma bwana. Hapana. Akasema mimi nimekwambia hivi, jana nimeshindwa kufika. Hakupinga sijatuma kitu, hakusema nimetuma kitu, anajibu jibu kinyume na alivyoulizwa. Jamaa anamwambia umenitumia kitu, jawabu ilitakiwa iwe vipi? Ndio au hapana, sio nimekutumia au sijakutumia. Yeye anamwambia, anajibu jibu lingine, anamwambia si nilikwambia mimi jana nilikosa namna ya kufika kwako. Sasa jamaa yule aliyopokea pesa kwenye ubao, na yeye amejibu nini? Akamwambia idhhab, nenda, mimi na wewe hatudaiani tena. Akamwambia kwa nini? Akasema fa inna Allaha adda anka alladhi ba'athta bihi fil khashaba, Allah uliomfanya kuwa shahidi wako, Allah uliomfanya kuwa wakili wako, Allah uliomfanya kuwa mdhamini wako, Allah uliomfanya kuwa msimamizi wako, ameniletea ile dinar 1000 ulionitumia kwa njia ya ubao, kaifikisha mpaka kwangu, hajachukua mtu zaidi ya mimi.
Takbir.
Allah anasemaje ndugu zangu katika suratu Al-Baqara? Anasema hivi katika aya iliyo maarufu kabisa, anasema alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu mulku as-samawati wal ard, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Hivi hujui ya kuwa Allah ni muweza juu ya kila kitu? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, je, hujui ya kuwa Allah ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi na yaliyomo ndani yake? Ndugu zangu, sikilizeni vizuri. Yule aliyepokea mzigo wake kwa kutumia Western Union ya Allah ya ubao, amejuaje kama huyu ndiyo aliyemtumia na mwenzake hajakiri kama yeye katuma? Mko na mimi jamani? Mimi najua Warundi bana Kiswahili kidogo mashaallah, sio kama Wakongo. Wakongo wanavunja vunja Kiswahili kabisa, hawajui vizuri. Lakini nyinyi najua na sisi damu damu manake. Akamwambia idhhab, nenda, fa inna Allaha adda anka alladhi ba'athta bihi fil khashaba Fansarif bialfika rashida. Kwa hivyo rudi na hiyo 1000 yako nyingine, usije ukanipa 2000 nzima. Mimi nilichukua 1000 na wewe umenitumia 1000 yangu. Ndugu zangu, kisa hichi kina mazingatio makubwa sana. Mazingatio ya kwanza, uaminifu. Mazingatio ya pili, alyaqinu billah, kuwa na yaqini kweli kweli juu ya Allah na kumwamini Allah, imani ya hali ya juu. Lakini nyingine, kuchunga ahadi. Lakini faida nyingine, kuogopa haki ya mtu. Lakini faida nyingine, unatuma pesa baharini, unamwambia ya Rab, mimi ni mtumishi wako, mja wako, na wewe nitumikie, naomba pesa yangu ifikishe. Unafikiri ule ubao una akili? Ubao unajua kabisa inaenda, kama tuseme gari inaenda moja kwa moja nyumbani kwa mtu. Kuna mtu anaendesha ubao, dereva anaendesha gari gia namba 3, namba 4, ubao. Kuna mtu kama huyo? Lakini kwa vyovyote ubao ulikuwa unakwenda kwa jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa uangalizi wa Allah jalla jalalu. Maana Allah anamwambia Mtume, fasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, kwamba wewe Muhammad uko mbele ya macho yetu na kuona uko chini ya ulinzi wetu, na kila kitu kiko chini ya ulinzi wa Allah, na kila kitu hakiwezi kikaenda bila ya ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akachukua dinara 1000 yake akaondoka zake. Ni kisa sahihi kabisa, ni hadithi ya mtume wetu Muhammad, ndiye aliyesimulia na aliyomsikia akatusimulia ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Lakini hadithi hiyo ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake mjaladi wa pili, yani juzuu ya pili, hadithi nambari 348. Nataka nihitimishe khutba yangu, muhadhara wangu huu kwa visa viwili vingine vinavyogusa kisa hichi. InshaAllah leo ni siku ya visa, na visa si haramu, ili mradi iwe imethibiti katika Qur'ani na Sunna. Hata Qur'ani imeeleza visa mbalimbali, ndugu zangu. Ukisoma suratu Yusuf mwanzoni, Allah anasemaje? Allah anasema nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, sisi, yani Allah anajitukuza kwamba mimi Allah ndiye nakupa Muhammad na nakupeni nyinyi nyote visa bora kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Kisa cha pili ndugu zangu, tunataka nikupeni visa viwili vingine ambavyo viko sawa kabisa kabisa na kisa hichi. Kisa hichi cha pili amekipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake juzuu ya kwanza au mujalladi wa kwanza, ni hadithi nambari 3472. Sikilizeni vizuri sana. Anna rajulan ishtara min rajulin aqaran lahu fawajada ar-rajulu alladhi ishtara al-aqara fi aqarihi jarra fiha dhahab فقال له الذي اشترى العقار خذ ذهبك مني إنما اشتريت منك الأرض ولم أبتع منك الذهب. وقال الذي له الأرض إنما بعتك الأرض وما فيها. فتحاكم إلى رجل فقال الذي تحاكم إليه ألكما ولد؟ قال أحدهما لي غلام وقال الآخر لي جارية. قال أنكحوا الغلام aljariyata wa anfiqu ala anfusihima minhu watasaddaqa. Kulikuwa na watu wawili wameuziana kiwanja, plot. Mnajua kiwanja eh? Kwa ajili ya kujenga nyumba, kufanya mambo ya maisha. Wacha Mungu wa zamani, ndugu zangu. Walidhalika kathiran ma nasma'u anna ba'd ulamaina al-ajilla annahum yaqulun jilun lan yatakarrar, kizazi kilichopita ni kizazi ambacho hakiwezi tena kujirudi. Kwa imani hatuwezi kuwafikia wema waliopita salafu salih. Kwa imani hatuwezi kuwafikia masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani zetu sisi ziko chini ya hata ya zero, na wao imani zao zilikuwa juu ya mia juu ya mia. Amenunua kiwanja kwa mwenzake, kiwanja plot iko tupu, hamna kitu juu yake, hamna nyumba, hamna hata chumba kimoja. Yule aliyonunua siku moja anachimba msingi, anataka foundation, anataka kujenga nini? Nyumba. Katika kuchimba bana, ameona dhahabu nyingi sana chini ya ardhi. Mnajua alifanya nini? Alimuita aliyemuuzia kiwanja, anamwambia njoo bwana, chukua dhahabu yako. Abu Hafsa upo? Sheikh Hassan upo? Sheikh Masawe upo? Sheikh Kibwana upo? Sheikh Sonjoro upo? Imamu hapa Sheikh Uthmani upo? Sheikh Khalid upo? Anakuuzia kiwanja chini ya ardhi, unachimba msingi, unakutana na dhahabu ambayo bwana njoo bwana, mimi nimenunua kiwanja tu, ndani ya kiwanja ardhini nimekuta dhahabu, mali hii, mali kweli kweli, utajiri huu, chukua mali yako bwana, mimi naogopa haki ya mtu. Subhanallah. Sisi tukifika kama hawa, mbona raha sana. Sisi sasa hivi ukikaa vibaya tu unaweza hata wewe mwenyewe ukaibiwa mzima mzima. Maana baadhi za nchi za Afrika hatari sana. Kuna watu kazi yao sisi tunawaita wale wa kuiba kwa vidole wanaitwaje Abdullahi? Kiswahili tunahitaji wale wa hivyo wale. Huko mnawahitaji nyinyi? Wasobaji. Wasopaji. Hawa kweli wanasopaji hawa. Daladala mnajua eh? Yaani mabasi abiria mnapanda mnaenda fasi nyingine eh? Si wakati mwingine hapa Afrika kwetu tunajaa mpaka tuna inakuwa jam kubwa sana ndani eh? Kuna mtu kazi yake hana kazi, hana safari, haendi Buyenzi, haendi kokote, anapanda tu, kazi yake ni mikono, anasopa hivi, anaibia watu, ndo kazi yake. Unakuta mtu akiingia kwenye basi kaibiwa simu, maskini akishuka simu yangu, wanalia watu kila siku. Jamaa anamwambia dhahabu yako njoo chukua. Yule mwenye ardhi aliyouza ardhi naye akafanyaje? Maajabu makubwa sana ndugu zangu wa Kinama, sikilizeni vizuri sana. Ndio maana leo nikasema ninakuleteni zawadi Kinama, mashaallah, mmenifurahisha sana. Na leo nimekaribishwa kwa mapana na marefu, hata Sonjoro hajanikaribisha hivyo bwana. Sheikh Uthman ananiambia bwana, jisikie uko kwako, sisi tunakupenda kwa ajili ya Allah. Tazama watu walivyojaa hapa, wote wanakupenda kwa ajili ya Allah. Na tena kanikaribisha kwa Kiarabu, akasema albait baitak. Nilikuwa nataka nikaribisha na Kirundi kabisa. Anasema nyumba nyumba yako shekhe. Nimekaribishwa kwa lugha zote alhamdulillah. Ndio maana nimefurahi na mimi leo nasema nakupeni vitu insha Allah. Sasa yule aliyoambiwa kuna dhahabu yako, na yeye kafanyaje? Akamwambia dhahabu sio yangu, nimekuuza kiwanja, manake na vilivyomo ndani yake vya kwako. Kuna mtu anakataa utajiri, kila mmoja anaogopa ile mali asije akala kitu cha mtu. Lau sisi tungeogopa haki za watu, Mtume atuambia ittaqi da'wata almadhlumi walau kana kafira, ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa hata akiwa kafiri. Uislamu hauturuhusu kumdhulumu hata mtu ambaye si Muislamu. Unakwambia Uislamu usimdhulumu, usichukue cha kwake, usimpore, usimnyang'anye, mpe amani, ishi naye kwa uwema. Mtume wetu Muhammad aliishi na watu wasiokuwa Waislamu kwa uwema kabisa. Kila mmoja anaogopa dhahabu. Kuna mtu asiyependa pesa, asiyependa utajiri? Hakuna. Watuhibbuna almala hubban jamma, mnapenda mali kweli kweli nyinyi wanadamu. Allah akasema hivyo. Siku hizi mpaka watoto wadogo, ana miaka 3 anajua franka na anajua karatasi ya kawaida. Mletee karatasi kama hii tu, mwambie baba njoo, chukua hii na mtolee pesa. Hizi ndio franka zenu nyinyi, Si ndio mnaita nini? Franka hivyo. Wewe siku moja mjaribu mwanao, mwambie chukua moja hapo. Wallahi anachukua hii. Mpaka unajiuliza huyu mtoto hata shule hajaanza, anajuaje hela? Hela ilivyokuwa hatari sana. Sasa kila mmoja anaogopa. Wakakubaliana wamtafute mtu mwenye hikma, kadhi wa mji wao. Waenda kwa bana, sisi, mimi huyu ndugu yangu tumeuziana kiwanja. Baada ya kuanza kuchimba msingi, chini ya ardhi anakuta dhahabu nyingi sana, makilo kwa makilo. Ati ananiambia ni ya kwangu, na ile dhahabu ni ya Mungu, imetoka kwenye ardhi, kwa hiyo mimi nilipomuuzia ardhi ni ya kwake. Kila mmoja anaogopa. Yule kadhi kawatazama akasema, subhanallah, sijaona watu kama hawa mimi. Kila mmoja anakataa dhahabu. Maana ingekuwa kadhi wa sasa hivi anakuambia basi nipeni mimi. Lakini kadhi wa zamani mcha Mungu akamwambia, sasa mimi na hukumu hivi, kati yenu nyinyi wawili nani ana mtoto wa kiume mkubwa ameshabaligh anaweza kuoa? Mmoja akasema mimi na mtoto wa kiume mkubwa kabisa, hajaoa. Akasema hajaoa. Na wewe baba? Mwingine akasema na mimi na mtoto wa kike hajaolewa. Asa basi naomba muozeshe watoto wenu na ile dhahabu muwape wao zawadi yao. Mimi na wewe unanunua kiwanja cha mtu, kasahau kitu chake, akirudi mwambia mimi sijaona hiyo bana, tayari ushaficha wewe tayari, mimi sijaona bana. Ndugu zangu, tujitahidi tuwaige wenzetu waliopita, wacha Mungu sana walikuwa. Nataka nikamilishe muhadhara wangu kwa kisa kingine cha kushangaza cha ajabu sana, kinachozungumzia juu ya uaminifu, kinachozungumzia juu ya kuwa mwaminifu, mwadilifu, kisa ambacho inaonyesha ukimcha Allah ukawa mwaminifu, ukawa mwadilifu, ukawa hukubali kula kitu cha mtu, uko tayari kulala na njaa, Allah mwishoni atakunyanyua. Walaqi, watu wa soko wampe kazi. Mtu akija kununua nyanya anamwambia naomba nikubebe kitenga chako, unilipe tu franka moja mbili, nitumie nguvu zangu, mimi sina kazi na njaa, maisha yangu magumu. Kila anayenunua kitu anamwambia hapana, nitabeba mwenyewe. Amekwenda sokoni ndugu zangu wiki mbili mfululizo au zaidi, anakosa mtu wa kumpa kazi. Yuko tayari hata kupigia deki chooni nyumbani kwako, umpe hata hela ya kula. Mungu kampa mtihani, hampi riziki kwa njia ile. Akawa anaishi na maji na tende tu. Unajua Maka kule tende ni nyingi, lakini maji na tende hazitoshi. Ukiendelea nayo utadhoofika vile vile. Mwanadamu anahitaji vitu vingine zaidi ya hivyo vitu. Siku moja amekwenda bandarini ambayo ipo karibu na Makka, bandari ya Jidda. Kutoka Makka kwenda Jidda sasa hivi kama dakika 45, kama kuna jam nyingi, kama risali moja kwa gari. Ametoka pale ameenda maeneo yale ya baharini, amemfata mwenye meli akamwambia, ndugu yangu, nimechoka kukaa katika nchi hii, labda Allah hajaniandikia kupata riziki katika nchi yangu, naomba unisaidie, unipakie kwenye meli yako, Na mimi niende nchi nyingine, mguu uliotoka Mtume ameuombea. Mwenye meli kamwambia, meli yangu sasa hivi imejaa, njoo baada ya wiki 3. Anazidi kuwa na njaa jamaa, hali ngumu sana, haiko tayari kuiba, haiko tayari kunyang'anya. Siku ya pili akaenda sokoni. Kufika sokoni kaokota mfuko. Mfuko ule ndani yake kuna mifuko 12. Mfuko wa mwisho ndani yake una kopo umezungushiwa sildi. Kiswahili tunasemaje? Kama kamba, kama imezungushiwa. Akaubeba, akaokota. Kaenda nao mpaka nyumbani kwake. Katoa mfuko wa kwanza, katoa mfuko wa pili, katoa mfuko wa tatu, katoa mfuko wa nne, katoa mfuko wa tano, katoa mfuko wa sita, mfuko wa saba, mfuko wa nane, mfuko wa tisa, mfuko wa 10, mfuko wa 11, mfuko wa 12. Akatoa kopo. Kutazama kopo zito sana. Kupasua, ndani ya kopo kuna almasi tupu. Hakusema Mungu ameniona takbir, hajasema. Kwani Mungu hakuoni siku zote? Yaani wewe Mungu akukupa hela tu, Mungu kaniona. Mpaka upate franka ndo Mungu amekuona eh? Acha zako hizo bwana. Akaogopa. Yaani angeuza Hijazi nzima hakuna angemfikia kwa utajiri. Hata ile meli angeinunua. Mnajua haya madini haya matanzanite sio almasi yana pesa sana, mnajua eh? Kachukua ule mfuko, kila kitu anatetemeka sasa, kaficha chini ya kitanda chake. Amerudi wapi? Sokoni. Kamkuta babu kizee, sheikhun yadubbu dabiba, ameshika bakora, anatembea kwa bakora na amepinda, manake mtu mzima sana. Analia yule mzee, kumbe ndio mwenye mfuko, na amekamata dirham 500 mkononi, analia sema, hadha liman radda ilayya kisi, hadha liman radda ilayya kisi, jamani nimepoteza mfuko wangu, hii dirham 500 natoa zawadi kwa mtu ambaye atanirejeshea, atanirudishia mfuko wangu. Kijana akastuka, kumbe mfuko wa babu huyu. Akamfata, akamwambia, babangu, babu yangu, vipi umefanyaje sasa nimepoteza mfuko? Mali yangu nimehangaikia muda mrefu sana mali hii mimi. Akamwambia, mfuko wako ukoje? Asema sio mfuko moja, mifuko 12. Kijana akaanza kuona kweli, sio? Akamwambia alafu mfuko 12, akamtajia mfuko wa kwanza blue, mfuko wa pili red nyekundu, mfuko wa tatu nyeupe, mfuko wa nne, mfuko wa tano, wa sita, rangi mbalimbali ya mifuko. Akaambia mwisho, asema ndani na kopo mwanangu, nakwambia wewe, wakisikia majambazi wanaweza kuniua na mali nyingi sana mwanangu, roho inaniuma, nimepoteza mali, urithi wa mtoto wangu, na mimi mwenyewe na mtoto mmoja tu. Akaambia nielekeze mkopo, kopo ikoje ile kopo. Akamwelekeza, akamwambia baba, twende. Mpaka wapi? Nyumbani kwake. Akamwambia hadha huwa kisuka, mfuko wako huu hapa. Mzee hajaamini, kufungua, anachunguza, anakuta kila kitu chake salama. Jamani, mzee aliahidi atatoa nini? Dirham au dinar 500. Kijana kupewa pesa ilitakiwa afanyeje? Achukue sana njaa. Anatafuta kibarua amekosa, anataka hata aoshe choo amekosa, kila kitu anakosa. Dirham 500 kwake ni nyingi sana. Kakataa kupokea, ndugu zangu. Kasema sitaki.
Akasema hapana babangu, sitaki. Kwa nini hutaki? Anasema hii ni haki yako. Unaponipa pesa manake nakuuzia haki yako. Hii ni amana Allah amenipa mimi, na mwenyewe umekuja na amana yako hii hapa. Faalaha alaihi, kambembeleza na kumbembeleza, mwanangu chukua dirham ya 5. Babu kaanza kulia na kuomba, anasema babu, naogopa siku ya Kiyama Allah anaweza kuniuliza umekula pesa ambayo hukuitolea jasho lako, haikuwa haki yako. Kisha akamkimbia. Babu hawezi kukimbia kumkimbiza. Babu akashangaa akasema, sijawahi kuona mcha Mungu kijana duniani kama kijana huyu. Babu siku ile kapanda meli, kumbe sio mkazi wa Makka. Ile meli ndio imemchukua mpaka imempeleka kwenye sehemu, kwenye kisiwa. Kumbe yeye ni chief wa kisiwa nzima. Kaja Makka kufanya ibada, na nadhani mali yake alimkabidhi mtu ambaye anamwamini, ndio alipewa akaipoteza. Siku 21 zimetimia, mwenye meli alimwahidi yule kijana, baada ya siku 21 njoo nitakupa nini? Nitakupa lifti, sawa? Siku 21 imefika, kampa lifti. Meli ikaenda, meli ikaenda, meli ikaenda. Katikati ya bahari, ndugu zangu, meli imepasuka vipande viwili. Faghariqa man fil markabi jamia, wamegharikika, wamekufa kwa maji watu wote. Fabaqiya hadha shab fawqa khashaba, kabaki kijana yule juu ya ubao baharini peke yake. Famakatha fil bahri takriban shahran kamila, amekaa baharini mwezi mzima, mawimbi yanakompeleka ndio huko huko. Na unajua baharini njaa inaongezeka zaidi, baridi ya bahari. Mawimbi yakawa yanampeleka, yanampeleka, yanampeleka. Tahamaki na ghafla wimbi likamtema katika kisiwa. Kuteremka kwenye kisiwa na njaa, kaona watu wake si Waarabu wenzake na hawajui Kiarabu na yeye hajui lugha yao, hawaelewani. Akakimbia akajificha msikitini, kaona msikiti mnara, akaingia msikitini. Alipoingia msikitini aliona vipande vya Qur'ani, mashaf imekatika katika, ameanza kuikusanya, akaanza kusoma. Kumbe ni msomaji mzuri sana wa Qur'ani. Wale watu wakawa wanamshangaa, huyu mgeni katemwa na bahari, inaonekana anataka msaada, lakini kakimbia kaingia msikitini. Kumfata msikitini, wanataka kumshangaa, wamwangalie, wamsaidie, wanamkuta anasoma Qur'ani. Wakaitana, jamani, Mungu mkubwa. Kumbe kisiwa kile kinatafuta mwalimu wa Qur'ani. Sema alhamdulillah, Mungu katuletea mwalimu. Sasa lugha hawaelewani, kama bubu, kama kiziwi, wanasemeshana hivi hivi, lakini Mungu mkubwa sana. Hata kama hamuelewani lugha, mtaelewana kwa ishara tu, sio? Akatokea mtu mmoja katika wao anajua Kiarabu kiasi fulani, akaanza kutafsiri maneno yake, anawaambia wale wazee wenye kisiwa, au wanamwambia yeye, wakampenda, wakamwambia tulikuwa tunatafuta mwalimu wa Qur'ani. Akawa mwalimu wa kisiwa kizima na imamu mkuu wa msikiti ule. Wakaanza kumpa mishahara mnono, pesa sasa inaanza kuja sasa. Si aliacha pesa kwa ajili ya nani? Allah. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Mtume anasema mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atampa kama kile mara mbili yake, tena iliyo bora mara mbili yake. Wakamwambia tunaomba pia uwafundishe watoto wetu al-lughatul arabiyya, al-lugha al-arabiyya, Arabic language. Tutakupa tena mshahara mwingine wa kufundisha Kiarabu.
Kaanza kupata nyumba, kapewa nyumba, kapata pesa, kabadilika, kawa shekhe, anaheshimika kisiwa kizima. Siku moja walimuita kikao kisiwa kizima, wakamwambia sasa wewe shekhe wetu, imamu wetu, kiongozi wetu, kibla chetu, kioo chetu, huna mke, tunataka tukupe mke. Unanielewa? Kumbe yeye katika fikra yake amepanga aoe kwao wapi? Maka. Hataki kuoa kwa watu wengine, anataka kuoa watu ambao wataendana kidesturi, kimila na Mwarabu mwenzake na nini. Kila mtu anakuwa anachagua vile anavyotaka yeye, sio? Fankihu ma taba lakum minan nisa. Akawa mzito mzito kidogo, nasema inshallah bado bado bado. Mwisho wakaanza kama vile kujisikia vibaya, kwani hataki kuoa? Akaona oho, watanielewa vibaya, bora niwakubali. Akasema haya, binti gani mmeniandalia? Wakamwambia kisa hichi uzuri wake mwisho ndo mtafurahi sana na mtasikitika sana. Mara nyingi hapo kama vile hamjapata vizuri hii picha, lakini mtapata picha vizuri sana. Wakamwambia ladaina bint yatima, tuna binti yatima, hana baba, hana mama, hana kaka, na baba yake mzazi ndo alikuwa chifu wa kisiwa hiki. Sawa. Faqad taraka laha abuha amwalan kathira, baba yake kamwachia mali nyingi sana. Binti ni tajiri kweli kweli, msichana ameshika dini, ni bikra, tunataka tukupe, anakufaa wewe shekhe wetu. Akasema sawa, nimekubali. Akaozeshwa ndugu zangu, akaozeshwa. Ndoa akishafungwa, si kuna sehemu inafika unakwenda kumwangalia mke wako eh? Hata huku nyinyi mnayo hiyo, unaenda unamwangalia, sijui baadaye unafanya, baadaye unamchukua mke wako. Kuingia kumwona ni mwanamke, binti mashallah mzuri, lakini amepambwa kwa madhahabu, si mchezo. Katika dhahabu alizovaa shingoni, ameona mkufu mmoja, amekumbuka aliuona katika ule mfuko na katika ule kopo ya mwanzoni aliokota Maka. Na nielewa hapa eh? Sasa badala ya kumwangalia mke wake, mashallah mke wangu mzuri, badala ya kumwangalia sura yake, akawa anaangalia ule mkufu, anatoa macho kwa mkufu. Wakaanza kumwambia ya sheikhana fadhahtana, shekhe wetu unatutia aibu, mtazame biharusi wako, huu unaangalia madhahabu utaonekana tapeli, unataka mali wewe. Kasarta qalba hadhihi alyatima, mtoto shekhe wetu unamvunja moyo, binti ataona hujampenda labda ndio maana umwangalii sura. Akasema jamani, binti nimeshamuona siku nyingi, nilivyoingia tu nimemkubali, mashallah nimepata mke. Lakini mimi natazama hii kitu nyinyi hamjui, mimi nakumbuka mbali. Wallahi hii nini? Mkufu, huu mkufu unanikumbusha mbali. Akaanza kuwahadithia. Akasema mimi nilikuwa Makka kipindi cha nyuma, nilikuwa na maisha magumu sana. Kila nikienda bandarini natafuta kazi nakosa, masokoni nakosa. Siku nimeenda sokoni kutafuta kibarua, nimeokota mfuko, ndani yake kuna mifuko 12, ndani yake kuna kopo, ndani ya kopo kuna nini? Maalmasi, madhahabu. Miongoni mwa madhahabu yalionishtua mkufu huu mkubwa, mkufu mkubwa sana mnene. Huu mkufu mimi niliuokota. Baadaye nimekutana na babu mmoja mtu mzima, anaonyesha mashallah ana nuru uso wake, mcha Mungu wali, analia barabarani sokoni, ameshika dirham 500 mkononi, anasema hadha liman radda ilayya kisi, jamani nimepoteza mfuko wangu, una kitu cha thamani, nitampa dinari 500 atakaye nirejeshea mfuko wangu. Baadaye mimi nikamwona yule mzee, nikampa mfuko wake. Kijiji kizima kilipiga takbir na wakaanza kulia, mpaka yeye akaogopa, kwa nini ametoa kisa hicho Kwa nini amehadithia? Akamwambia, au mila ya kijiji chenu, harusi ikishapita mnafurahi, mnapiga vigeregere, afu baadaye mnalia sana. Wakamwambia, hapana, sisi bwana tunalia kwa furaha kwa kweli. Unamjua yule mzee? Akasema hapana, ndiyo chifu wa kisiwa hiki, na huyu ni binti yake pekee aliyomzaa, na mali zote alimrithisha yeye.
Takbir!
Lakini huyu babu alituita chifu kisiwa kizima aliporudi Makka kufanya umra. Hajakaa hata mwezi mmoja amekufa mzee, baada ya kurudi umra tu. Alituita kisiwa kizima, anatuhadithia tukio lilomtokea Makka ya kupoteza mfuko wake na maalmasi na mkufu wake, na amekutana na kijana duniani sijawahi kumuona kijana mcha Mungu kama kijana yule. Yani alikuwa akimkusudia nani? Yule jamaa, yule imamu.
Imam.
Sasa babu akaanza kulia, chifu anawahadithia analia. Wakaambia unalia nini? Anasema alinikimbia na sikuwa na uwezo wa kumkimbiza, nilikuwa natamani nimkimbize, zawadi nimpe binti yangu amuoe,
Takbir!
lakini kwa sababu nimemkosa, namuomba Allah, nimetoka umra juzi tu, namuomba Allah kwa utukufu wake, Allahumma ijma' baini wa bainahu hatta uzawijahu ibnati. Ya Rabbi, nakuomba usichukue roho yangu mpaka unikutanishe tena na yule kijana mcha Mungu, kijana wa ajabu, ili nimpe binti yangu huyu. Binti yangu hakuna mwanaume anamfaa zaidi ya mwanaume yule.
Takbir!
Allah alimkubalia yule babu jambo moja na hakumkubalia jambo lingine. Hakumkubalia kukukutanisha na wewe amekufa kabla hajakuona mara ya pili, lakini alipokea dua yake ya kuozeshe nani? Subhanallah. Tazama imani, tazama ucha Mungu, tazama kukinai, kutokuwa na tamaa. Sikarejesha mkufu kila kitu. Allah akaambia tuliza pressure wewe, tuliza ball, wanasema Watanzania. Hii mali ya kwako na binti yake ya kwako, na mimi ndio bingwa, na mimi wewe usina wasiwasi, utakuwa tajiri sasa hivi. Na kampeleka kwenye kisiwa, kampa mtoto wa babu, kampa mali zote na umaarufu na ushekhe. Ndio watu wakalia sana. Kwa nini wamelia? Yule jamaa alitoa siri, walikuwa hawajui kama ndio yeye. Waislamu mmenielewa eh? Mnasemaje hichi kisa jamani? Kinasisimua sana. Na kuombeni Waislamu wa Burundi, Waislamu wa Bujumbura, Waislamu wa mtaa huu wa Kinama, Waislamu wa msikiti huu wa Masjid An-Nabawi, fanyeni kazi hizi visa vitatu ambavyo ndani yake huonyesha uogopa cha mtu, usile haramu, jitahidi kukandamiza nafsi, kubali kulala na njaa, akhera uwe tajiri. Na sio lazima mpaka akhera, hapa hapa duniani Allah atakufungulia kama alivyowafungulia hao wengine. Hii ndio zawadi niliyoamua kukuleteeni toka nimekuja Burundi tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu 2014. Sijatoa muhadhara wa kisa. Sehemu zote natoa aya, labda hadithi, labda anwani fulani. Hapa leo nimekupeni kwa sababu nimewapenda sana. Allah atukutanishe Jannatul Firdaus kama alivyotukutanisha ndani ya msikiti huu. Allah atujalie tukae pepo moja na Mtume Muhammad. Allah atupe imani kama hawa wema waliopita. Allah atufungulie milango ya riziki kama alivyomfungulia kijana huyu mwaminifu. Allah atujalie tuwe tuna tabia njema na uaminifu kama kijana huyu. Allah, tunakuomba kila kijana wa Kiislamu ambaye hajaoa mpe mke mzuri kama binti yule.
Lakini kila binti wa Kiislamu ambaye hajaolewa mpe mume mzuri bora kama kijana yule. Allah tujalie na sisi tufungulie milango ya riziki ya Rabbi, tupe uwepesi wa maisha ya Rabbi, tupe kipato kilichokuwa kipana ya Rabbi, tupe kipato cha halali ya Rabbi, tupe ikhlasi ya Rabbi, tupe uchamungu ya Rabbi, tupe tabia njema ya Rabbi, tupe siha njema ya Rabbi, tupe afya njema ya Rabbi, tupe umri mrefu ya Rabbi, wenye kheri na baraka ya Rabbi. Tunaomba ya Rabbi mapenzi yako na mapenzi ya wale wanaokupenda ya Rabbi. Tunaomba mapenzi ya mtume wako na wale ambao wanampenda ya Rabbi. Tuepushe na hasira zako na hasira za wale wenye kukupenda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Takbir! Takbir! Huyu inshallah atakuwa ni Kishki wa Kinama, tuseme inshallah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.